Kwamba walifata nyayo zangu, lakini pia walitumia haki yao ya kikatiba kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania ninaamini bado wako na kumbukumbu ya kampeni moja maarufu kubwa sana ambayo ilishika kasi kupitia vyombo vya habari, iliitwa Magufuli Baki. Na nilimaanisha Magufuli Baki, nilimaanisha Magufuli Baki na msimamo wa kutetea maskini na wanyonge na kupigania taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutetea rasilimali za taifa. Ukweli ulio wazi, wanahabari, nyinyi mnaona na mnajua, kipindi kifupi tu ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, Rais Magufuli ameweza kupigania kwa dhati ya moyo wake rasilimali za nchi, ikiwa ni pamoja na kuirekebisha ile mikataba ya madini upya ili inufaishe wazawa wa taifa letu. Ni ukweli ulio wazi kwamba Mheshimiwa Rais amepigania kufufua baadhi ya mashirika ya serikali ya nchi yetu ili mashirika hayo yalete faida kwa taifa. Tunajua kwamba shirika la ndege la Tanzania lilikuwa limekufa, lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani amefufua shirika lile na kununua ndege mpya na mambo mengi tu ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa akifanya. Kwa hiyo mimi niseme kwamba namshukuru Mungu kwa maono na mawazo ya kuanzisha ile kampeni ya Magufuli Baki ambayo nilimuomba Mheshimiwa Rais abaki na msimamo wake wa kutetea maskini na wanyonge na kupigania rasilimali za taifa letu. Baada ya kusema hayo, wanahabari, nirejee nyuma tena ili Watanzania wafahamu. Wengi wanajua mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, mimi nilikuwa miongoni mwa wagombea ubunge wa kura za maoni wa jimbo la Sengerema kupitia chama changu pendwa kabisa, Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Sengerema. Kama kawaida, kura hazikutosha kidogo, lakini nashukuru pia Sengerema walipitisha mwana CCM ambaye alienda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa kwenye kinyang'anyiro pia cha uchaguzi mkuu mwaka 2015. Na baada tu ya uchaguzi ule kuisha, mimi nilianza rasmi kabisa kampeni za kumpongeza Mheshimiwa Rais Magufuli baada ya muda mfupi kuona anafanya kazi kubwa sana. Nilimpongeza kampeni nyingi na nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari kwa muda mrefu. Kwa hiyo Watanzania walio wengi, wakati mimi najitokeza kwa mara ya kwanza nikiwa kama mwanaharakati mzalendo, na ndio mwanaharakati wa kwanza kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali, Watanzania walio wengi waliamini kwamba huenda mimi ninatafuta kiki, yani ninakuja kwa kipindi kifupi alafu naacha kabisa. Lakini walishangaa kuniona ninaendelea, kwa sababu mimi lengo lilikuwa sio kutafuta kiki. Lengo lilikuwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo niliendelea kufanya hivyo, wanahabari, niliendelea kufanya hivyo, niliibuka kila siku kuipongeza serikali pale ilipokuwa inafanya mazuri, na pale ilipofanya makosa niliibuka kuikosoa. Lakini tunajua ukweli ulio wazi, hakuna binadamu yoyote aliyekamilika. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunateleza. Leo waandishi wa habari nimewaita hapa, nataka nizungumze na nyinyi. Lengo kubwa la kuwaita hapa wanahabari, mnajua kwamba tunaenda kwenye uchaguzi huu, tuko mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunaenda kuchagua wabunge na madiwani, lakini pia tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunajua nchi yetu ina demokrasia ya kutosha sana. Vyama vya kisiasa vyote vimepewa nafasi kubwa sana kwenye taifa letu kupigania nafasi zozote zile kuwatumikia Watanzania. Na baadhi ya Watanzania walio wengi, kuna baadhi tayari walikuwa viongozi wa bunge na sasa muda wao umeisha, wamerudi kuomba kura. Cha kwanza mimi nataka niseme, mimi sirudi jimboni kwangu kwenye jimbo ambalo niligombea kugombea ubunge. Yaani mwaka huu mimi sigombei tena nafasi yoyote ya kisiasa. Lakini nachotaka kusema na kuwaomba Watanzania, ninawaomba wachague kiongozi ambaye ana maono na jimbo lao, ana maono na taifa lao. Tunajua kwenye ngazi ya urais hatuna shaka, tunajua Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye amekuwa rais wa mfano, amefanya mambo makubwa sana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo sina shaka na Mheshimiwa Rais, najua ataendelea kufanya kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa ubunge, Kwa upande wa madiwani, mimi ni waombe Watanzania wasijichanganye, na niseme Watanzania wasichague mtu kwa sababu ya elimu, wasichague mtu kwa sababu ya elimu, maana uongozi ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anayezaliwa na elimu isipokuwa mtu anazaliwa na karama, mtu anazaliwa na talanta, kipawa. Kwa hiyo wasichague mtu kwa sababu ya elimu. Mimi najua watakuja wengi huko majimboni wenye elimu zao, wenye degree, wenye masters, wenye PhD, wanasheria na kadhalika na kadhalika. Wasichague mtu kwa sababu ya elimu, wachague mtu kwa sababu wanaamini kwamba mtu huyo ataenda kufanya yale ambayo wao wanayataka. Tunajua, waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba sasa hivi watu wengi ambao walikuwa wabunge na ambao sio wabunge, wengi wenye elimu wanaamini kuwa sasa ndio nafasi kubwa ya wao kwenda kuchukua majimbo. Lakini tunajua hata katika bunge lililopita kuna watu walikuwa na elimu kubwa sana, lakini hakuna kitu chochote ambacho walichokifanya. Na kuna wengine walikuwa mpaka wamepewa nafasi ya uwaziri na naibu waziri, lakini hakuna kitu walichokifanya majimboni kwao. Walikuwa wanapeleka vitu vichache tu vya kuwadanganya wananchi, kuwaahadaa. Lakini leo ninawaambia Watanzania wasithubutu kuchagua kiongozi kwa sababu ya elimu. Waangalie mtu ambaye analia na wao kwenye shida, analia na wao kwenye matatizo, na anakuwa na furaha na wao wakati wa furaha. Huyo ndiye mtu muhimu ambaye inatakiwa wamchague. Lakini sio hivyo tu, wanahabari, tunajua kwamba sasa wakati huu wa uchaguzi mkuu kuna visa vingi sana ambavyo vitatokea majimboni. Kuna watu wataenda kuchafuriwa sifa zao, kuna watu wataenda kuonewa. Tujaribu kuangalia matukio yote hayo, na naiomba serikali, tunajua serikali iko macho kila muda na kila wakati, itazame kwa jicho la ndani wale wote ambao wanaenda kwenye majukwaa kuchafua wenzao, wawachukulie hatua kali sana za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2018 mimi nilijitokeza kwenye vyombo vya habari. Kuna maono ambayo Mungu alinipa na ilikuwa ni kama ndoto. Nilijitokeza kwenye vyombo vya habari nikawaambia, kabla ya uchaguzi mkuu kuna mambo makubwa sana matatu ambayo yataenda kutokea katika taifa letu. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, ni wakati sasa wa kumrudia Mungu na kumlilia Mungu sana. Watanzania hawakuamini nilichokisema. Kama kawaida yetu Watanzania huwa tunapenda kudhihaki pale ambapo mtu anajitokeza na kuzungumza na vyombo vya habari. Kuna baadhi ya watu kama nilivyosema wanaamini kwamba ni kiki, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba tumeona mwaka huu janga kubwa la korona limeitikisa dunia. Janga kubwa la korona limetikisa mataifa makubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli hakutetereka, hakuwa na woga. Alisimama kulitetea taifa kwa kuwaomba kila Watanzania, kila Mtanzania wa dini yoyote aibuke na kusali kuliombea taifa ili korona iweze kupotea katika taifa letu. Na tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri wa kutupatia kiongozi kama Magufuli. Tuliona, tulilia na Mungu, tukalala na Mungu na tukaamka na Mungu, na tukaona sasa korona imeenda kuisha kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba amejitahidi kadiri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anatuondoa hofu watoto wake, kwa sababu tunajua kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, basi watoto wako watateketea kabisa kwa hofu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais hakuwa na hofu, amesimama imara na kuhakikisha kwamba Watanzania tuko salama sasa, japo hatukatai kwamba korona ipo, lakini ipo si kwa kiwango hicho kikubwa, na sasa hatuna hofu tena. Kingine, wanahabari, mimi napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kufufua na kuanzisha miradi mipya kitaifa. Tunajua kwamba reli ya kisasa inaendelea kujengwa. Watanzania hawajui kwamba malori haya mara nyingi yanaharibu sana barabara zetu. Wakati mwingine barabara zinajengwa kwa kiwango kikubwa, lakini zinaharibiwa na haya malori. Sasa kwa ujenzi wa reli ya kisasa, reli hii ambayo tunayo, ambayo inaendelea kujengwa, mimi napenda niwaambie Watanzania wenzangu kwamba hii reli itaenda kuokoa barabara zetu zisiharibike kwa haraka. Kwa nini nasema hivyo wanahabari? Nasema hivyo wanahabari kwa sababu naomba tu niwaeleweshe kidogo kwamba behewa moja ambalo litabeba mizigo litakalotumia reli hiyo ya kisasa SGR Litakuwa na uwezo wa kubeba tani 130 ya mizigo. Sasa kwa mabehewa yote yale yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 14,000 za mizigo. Tani 14,000 yatazuia magari zaidi ya 500 kupita barabara zetu hizi ambazo zinaharibiwa kila siku na hayo malori. Kwa hiyo malori zaidi ya 500 hayatakuwa na nafasi tena ya kubeba mizigo ndani ya nchi. Kwa hiyo barabara zetu zitakuwa salama. Na malori hayo 500, kila lori lilikuwa na uwezo wa kubeba zaidi ya tani 20. Kwa hiyo angalia namna kiwango kikubwa cha mizigo kilivyokuwa kikipita kwenye barabara zetu hizi na kuharibika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini watu wanaweza wakajiuliza kwamba ni kweli kwamba hii reli ya kisasa kila behewa moja itakuwa lina uwezo wa kubeba tani 130 na mabehewa yote yatakuwa na uwezo wa kubeba tani 14,000 na yatazuia zaidi ya malori 500 kupita barabarani, na kwa hiyo barabara zitaacha kuharibika. Je, wafanyakazi wa hayo malori wataenda kufanya kazi gani? Mimi nasema reli itakapokuwa ikiishia, kutakuwa kuna fursa ya kutoa hiyo mizigo huko na kupeleka nchi nyingine. Kwa hiyo bado fursa kwa hao watu itaendelea kuwepo, ndugu wanahabari. Kwa hiyo niipongeze sana serikali kwa hilo. Lakini sio hivyo tu wanahabari, sio hivyo tu. Mimi napenda pia niipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais Magufuli amehakikisha kuwa elimu bure kwa kila Mtanzania inaendelea kutekelezwa. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Rais kwa kuipigania ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama bingwa kabisa Afrika na dunia kwa ujumla, CCM, amehakikisha ya kwamba miradi yote inatekelezwa kwa wakati, miradi ya kimikakati ikiwa ni pamoja na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya kila kijiji na kila kata, mahospitali kila wilaya na kila mkoa, pamoja na madawa kuhakikisha wanasambazwa kwa kasi sana kila eneo ambalo madawa yale yanastahili yafike. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini sio hivyo tu, nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa watu ambao wanaishi kando kando ya Ziwa Victoria, kwa watu ambao wanaishi kando kando ya bahari, wavuvi wamepata manufaa makubwa sana. Kodi ya uvuvi imeshuka kwa kiwango kikubwa. Lakini pia zuio la kuzuia uvuvi haramu limesababisha watu wanaoishi kanda ya ziwa waendelee kula samaki kwa wingi, kwa sababu kodi ile imeshushwa mpaka kiwango cha shilingi 120,000 kwa kila boti ya uvuvi. Kwa hiyo hilo nimpongeze Mheshimiwa Rais, na hiyo 120,000 ni kwa kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi wavuvi wana uwezo wa kuvua samaki bila hofu, bila woga, na wana uwezo wa kulisha samaki wa Tanzania wote ambao wanataka kula samaki. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hilo, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana.
Kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.